Baba yangu mimi sijakukataza kuoa, unielewe kipande hicho. Si unanielewa? Sijakukataza kuoa kabisa. Lakini kwa mwanamke yule unataka kumuoa, Chala huyu unayemjua mimi hapana.
Sasa mama yangu, unaponikataza kuoa, mimi nitamuoa nani? Afu sisi wenyewe kumbe tushapendana tayari. Sawa, afu ili swala sio kama mimi ndo nimemwambia labda nimuoe. Yeye mwenyewe ndo ametaka kuolewa. Kwa hiyo mama yangu, mimi nakuomba tu uniruhusu nimuoe.
Vijana sasa hivi mkiambiwa kitu na wazazi wenu hamuelewi. Wenzenu zamani wanamchunguza mwanamke vizuri, wanahakikisha kabisa huyu mwanamke anafaa kuoa ndo anaolewa. Lakini sasa hivi mnakutana huko, mnamalizana huko, mnataka kuoa. Akili yako vile inavyokupeleka ndio unavyotaka kumuoa. Mwisho wa siku ndoa siku 2 imeisha. Ndoa siku 2, oho, miezi, mwaka, ndoa hakuna. Kwa sababu mambo kama haya hamsikia wazazi wenu. Lakini kwa mwanamke yule hapa mtaani anavyojulikana, yani mimi hapana, sikupenda umuoe.
Unajua mama, nikwambie kitu kimoja. Sawa, Chala hajatulia, si mapepe unavyomuona. Lakini ili swala yeye mwenyewe ndo amelitaka. Anataka nimuoe. So mimi leo mwambie, umeona? Kwa hiyo maana yake yuko tayari kubadilika. Kwa hiyo watu wengine wakafanya masuala mapepe ukamuona nini kwa sababu tu hajapata ndoa. Lakini mwanamke anaweza akapata ndoa akatulia kwa sababu tayari ajikuta ni mkubwa. Anatakiwa mheshimu mumewe, ashakuwa na mji nyumba yake. Kwa hiyo unaona bora atulie tu, anaacha yote hayo. Kwa hiyo mamangu, mimi nakwambia yule unapomuona atabadilika. Naomba tu uniruhusu.
Maana yake kwamba ukimuoa tu anakuja kutulia kwenye ndoa, kwa sababu ndoa inamfanya awe mtu mzima, sasa atatulia. Mwanangu sikiliza, sijakukataza. Si unataka kumuoa? Muoe.
Ya Rabbi, ya Rabbi salama, nijalie nipate mke mwema. Ya Rabbi, ya Rabbi salama, nijalie nipate mke mwema.
Shikamoo. Marahaba, maana naona tu unachelewa kuitikia. Mguu wangu lakini umekupata wewe na maongezi na wewe kuhusu jambo tu la mimi na mwanao. Hivi we mama, unataka mwanao akupe heshima gani? Au unataka mwanao akupe ustaarabu gani? Yaani mwanao anakuja na kwambia jambo la heri, la harusi, la kufunga ndoa, wewe unakuja unavalia kibwebwe, unafunga kanga katikati, unaingilia kati ili bibi asinyoe. Unataka kuoa wewe?
We mamako sasa kuja kunialika shughuli hapa eti namcheza mwanangu. Tukachota maji pale tukapika. Ndio umefundishwa hicho ulichofundishwa? Mm? Ndio haya ulifundishwa na wazazi wako kipindi kile ulivyochezwa, ndio haya uliofundishwa? Wewe unakuja kuniambia mimi kwamba mwanao anataka kukuoa wewe, kwa hiyo mimi nilale na mwanangu kitanda kimoja, si ndio?
Mimi ninachokushangaa mama mtu mzima wewe. Kama mwanao ulilala naye ukiwa mdogo unamnyonyesha wakati yuko mchanga, lakini sasa hivi wakubwa ushatulelea sisi, tuachie sisi, tunataka tulale nao sisi. Wewe unatimiza mwanao kitu gani? Unataka kulala naye wewe? Unataka kuoa wewe? Eh? Sina kuuliza. Eh? Yaani tu mimi nakwambia mimi sitakumwoa yule binti, binti mcharuko, binti sijui nini. He, kati ya mimi mcharuko na hao machangudoa barabarani, bora yupi aolewe? Bora mimi akinioa mcharuko hapa nitakupa heshima kote hapa mtaani. Ulijua hilo? Hapa mimi nikija mimi hapa hakuna yeyote atakayekugusa wewe, kwa sababu mtaa mzima wananielewa. Wewe hujifungie hiyo shughuli ufunge kwa sababu gani? Mimi nakwambiaje, utake usitake mwanao atanioa.
Hili ndio balaa la kuniletea mwanangu.
Sasa utajua mwenyewe.
Sikiliza nikwambie wewe mtoto. Tena nisikilize kwa makini. Kama yule mtoto nilimzaa mimi na nikamlea na nikamvalisha nepi nikamtengeneza vizuri mpaka leo wewe unamuona ndo mzuri na kuja kunichamba mimi mama yake, basi hutoolewa. Na kama yule mtoto ulimzaa wewe, basi atakuoa, na kama nilimzaa mimi hatokuoa.
Kweli kuna watu wazima wengine hawajitambui sawa na we mama.
Hivi unajua hujitambui kabisa. Kwa nini unataka mwanao hasinioe mimi? Kisa nini? Anazompa mimi mwanao kitandani. Tena samahani mama, nimeshasema hili moja, mimi ndo nimesema. Hautake usitake, mimi nitakuwa mkweo na hapa nitakuja na ndani hapo siku utaniingiza na pale kwetu ulipokuja kunichezea ngoma na pale pale kwetu tutakapokuja kunitoka nileta hapa. Kwa heri.
Kama mdomo unafaa ndugu yangu utakuponza.
Hey, hilo lako. Ila ndo nishasema.
Ya Rabbi, ya Rabbi salama, nijalie nipate mke mwema.
Hivi mwanangu mimi ndo ananiletea kazi kama hii, uchulo kama hii ananiletea uwanjani, uchulo au si uchulo? Eh? Jamani, vizazi gani hivi? Hmm? Mwanangu mwenyewe anakuja kuniletea mtu ananitukana, ananiambia kabisa mtoto utakulala na wewe mwanao. Mimi natukana kwa sababu ya kizazi changu. Balaa gani hili jamani?
Niwe naye milele daima. Natamani siku zirudi nyuma, mimi nawe tungejuana mapema. Natamani siku zirudi nyuma, mimi na wewe tungejuana mapema.
Mwanangu kwema?
Kwema, shikamoo mama.
Mahaba mzima?
Mzima.
Yaani vitendo anavyovifanya mdogo wako mimi sijavipenda. Amekuja amenichamba mimi kama mtoto mdogo. Hivi Chala umri aliyokuwa nao na umri niliokuwa nao mimi hakufikiria kama mimi umri kama mamake mzazi? Eh? Kwa nini anachofanya kama hajazaliwa?
Chala huyo?
Chala huyo?
Mdogo wangu mimi.
Huyo huyo.
Pole sana mamangu.
Asante.
Na umetumia busara kubwa sana. Maana kama ingelikuwa ni mtu mwingine na jinsi yeye alivyo, ungekuwa na uwezo wa kumfanya kitu chochote kile kibaya. Lakini mimi nimekuelewa. Nitaenda kujaribu kuongea naye. Maana hata mimi naishi naye kwa changamoto kubwa sana. Yaani tunavyoishi kama yeye ni mkubwa mimi ni mdogo.
Yaani mwanangu nikwambie kitu. Wewe hujawahi kunisonya, haujawahi kunivunjia heshima yoyote. Pia na mimi nimetumia heshima yangu kwako. Lakini mwambie ndugu yako, tena umfikishie hizi salamu. Leo kanifanyia mimi, siku nyingine atamfanyia mtu mwingine, atamfanya kitu kibaya sana.
Sawa, nimekuelewa mama.
Haya.
Chala mdogo wangu, jana nilivyotoka hapa nilikutana na mama Kipanji njiani. Alionieleza sikufurahishwa nayo hata kidogo. Hivi mdogo wangu, kwa nini ubadiliki?
Unataka niwe kijani au mwekundu? Si ndio? Haya, na ulipokutana naye mama Kipanji huko njiani, mimi discuss nini?
Kwa nini uliamua kwenda kumchamba yule mama? Alafu kwani yule si mama mkwe wako wewe?
Tunaniuliza kwa nini unaenda kumchamba mama wa watu? Hivi wewe na wewe mama Kipanji vinyi mna akili sawa sawa kweli? Eh? Mimi nimetoka hapa nimeenda kumwambia ukweli wake. Anachozoea yeye ndio kitu gani? Kwa nini mwanae hataki mimi asinioe? Au mama Kipanji anataka kumuoa yeye, si ndio? Wewe unajifanya wewe mpole, mkimya, mstaarabu hapa nyumbani umekaa miaka yote. Mbona tujue kumwona mwanaume yote kuja hapa kuleta barua? Unajifanya yeye mstaarabu kwa ule mama au akapindua ili aje kuoe wewe, si ndio?
Unasemaje wewe?
Hujanisikia, nataka nirudie tena mara mbili kwa nini matangazo vipi?
Mpumbavu wewe. Alafu hiyo ni bahati yako. Kama ingelikuwa ni mtu mwingine tu angekuwa ameshakufanya kitu kibaya. Umekuta mama watu ni mstaarabu tu. Kaa ukijua mimi ni dada yako, hakuna mtu mwingine yoyote atakaye kueleza ukweli.
Kwa hiyo mimi ndio umeniona bwege nazi? Yaani kama bwege yule wa mwisho. Ukatoka hapa mguu mosi mguu pili, ukaenda kwa mwanamke wako akaja hapa kuja kunichamba mimi, si ndio eh? Kwani shida hiyo yote ya nini? Si nimekwambia waneni? Au sijakwambia? Si nimekwambia waneni nyinyi?
Mama, Kwa hiyo mimi sijajua kama anafikia huko. Maana mimi nimeenda pale, nimezungumza naye tu vizuri. Umeona? Na sijajua kama kuna nini, sijamwambia jambo lolote ambalo naweza likamkera au baya aseme aje akwambie wewe. Na kama amefanya hivyo basi mimi nitamfuata, nitaongea naye. Naamini haitajirudia tena.
Hata ukikutana naye usikutane naye, hainihusu mimi. Kama sanduku nitafunga na kama sare nitakata, lakini nimekuambia oaneni na huo ujinga wenu, huo ujinga wenu nimemaliza.
Kama ningeweza ningekuwa dunia, ningekuwa na mapesa, ningekupa kutumia. Ya Rabbi, ya Rabbi salama, nijalie nipate mke mwema.
Ewe mahabuba, niepushe hili, ni wewe zwabiba, hapana wa pili. Ni wewe zwabiba, hapana wa pili. Bali tajikaba nifirie mbali, bali tajikaba nifirie mbali, bali tajikaba nifirie mbali. We vipi eh?
Ah, hamna kitu mamangu.
Una tatizo gani?
Mama, hamna kitu.
Wewe hapa si umeondoka kabisa, una furaha hapa. Hamna mama hiyo vipi? Au bwana harusi umepoteza mali? Hmm? Jambo lenyewe ndio kwanza tunataka tulianze. Naona bwana harusi umeanza kuchanganyikiwa mapema, na hilo jambo tunalifanyaje? Ndio maana ninauliza, umepoteza mahali ndugu yangu?
Siku nyingi sijakuona, nipiga kona kona tu.
Hata vipi unajifanya uko bize, mara sijui umetoka, mara leo sijui uko Zambia, mara leo sijui uko wapi.
Umeanza tena kulalamika. Haya bwana, niambie.
Ah, niambie huko ulikotoka umeniletea zawadi gani?
Wewe tena mtu wa zawadi.
Basi wewe.
Zawadi yako jioni.
Nini?
Zawadi yako jioni. Nafurahi.
Kweli.
Kabisa.
Ila mimi nataka tu uje nyumbani ujitambulishe, unioe.
Chala.
Yaani maisha.
Ni upumbavu gani ambao unaufanya huu? Eh? Chala, mbona uko kama hivyo wewe?
Wewe umekuja tu hapa bila salamu bila nini, unatuharibia tu starehe zetu. Upumbavu? Upumbavu gani unaosema wewe? Kwanza wewe nani? Mbona sikujui? Ha? Umetokea wapi? Usiku unaharibia starehe zangu. Samahani sana kaka eh?
Chala, mbona kila mipango tushafanya kuoana, eh? Mama yangu anakufahamu muda wote, ndio inaenda kapita. Leo unifahamu mimi kweli?
Mamako wewe, mimi unanifahamu? Wewe mamako yukoje? Kwa aina gani? Samahani sana eh? Kama umepotea njia na kama huyu mwanamke labda huko alikuzuzua ukaja ukanifananisha mimi, samahani.
Hebu wewe vipi?
Mimi simjui. Mimi simjui. Tuondoke zetu. Mimi naona tu anataka kutuharibia tu starehe zetu. Tuondoke zetu bwana.
Nafikiri ni funzo hili. Hawa wanawake sio kuamini kabisa. Leo kwangu, kesho kwako. Kuwa makini sana wanawake.
Tuondoke mpenzi wangu. Naona natuharibia pozi tu kwa siku ya leo.
Mama, sababu wananicheka.
Unajua kuna kucheka kwengine kwa kufurahi. Alafu kuna kucheka kwengine kunatia uchungu. Yaani mimi nacheka kwa uchungu, sio kwa kufurahi. Mm? Yaani ndio mujue kama mzazi atabaki kuwa mzazi. Mimi nimeanza kuliona jua, kisha Mwenyezi Mungu ndo akanitunukia kukupata wewe. Wewe huna unachokijua.
Mimi najua dunia inavyokwenda na mpaka hapa nilipofika ninajua amenikuta mangapi. Si unanielewa? Ndio maana na mimi nikakwambia we mwanangu. Unajua nyinyi vijana sasa hivi kuna wazazi ambao kweli kama mtoto wake wa kike ana hiari adange tu amletee chakula. Kama mtoto wa kiume afanye kazi amletee ugali, hataki atoke nyumbani. Mimi sio mzazi wa hivyo. Baadhi ya wazazi wapo hivyo, lakini mimi sio mzazi wa hivyo. Mimi nakutakia heri mwanangu. Nakutakia heri na ndio maana nikakufahamisha.
Mama, kweli naomba tu unisamehe mama yangu. Mimi nilikuwa naona mwenyewe niko sahihi kabisa kitu ambacho ninachokifanya. Kumbe nilikuwa nakosea mama yangu. Kwa mimi kweli nishakuwa mkubwa mama yangu, nahitaji kuoa. Ila tu kikubwa kwa sijajua mwanamke yupi sahihi ni muoe. Kwa mama yangu naomba tu unisamehe mama yangu.
Tatizo lenu watoto wa sasa hivi mkiambiwa munaona kama obi mkubwa hapendi maendeleo yangu. Yaani ana tu wazazi wa sasa hivi yani snitch tu. Hapendi maendeleo yangu. Yaani mamangu hapendi maendeleo yangu, snitch tu kama snitch wengine. Ndio shida yenu hiyo. Mkijikwaa sasa, mkijigonga ndio mnakuja kurudi tena. Mama mie nisamee, mama sikufanyaje kipindi hicho, lakini kujua pale mama ananikataza hili litakuwa baya, na wewe mwenyewe kulichunguza hapana, mpaka uyawakute ndio mnajua hapa kweli sasa kweli ndio mnakuja kama hivi. Hasa mpaka kitu kikukute unashindwa kumuelewa mzazi wako anachokwambia.
Mama, mimi nimekuelewa sana, lakini kama nilivyokuambia, na sasa hivi mke naomba unitafutie mamangu. Wanitafuta mwanamke yeyote ambaye unaona kabisa huyu ni sahihi kwa mwanangu ili mimi niweze kumuoa. Kwa mama, swala hili la kuoa na kuachia wewe mamangu.
Kweli mwanangu, umejifunza mpaka mke unataka nikutafutie mie? Kweli nimekukuta. Sasa umesikia? Haina shida. Ili limeisha hili. Kama Mwenyezi Mungu atafanya wepesi inshallah, na hatafanya wepesi, basi mimi huyo mke nitakutafutia kwa utaratibu na utapata mke sahihi. Juu unanielewa? Kwa hiyo wala usijali, hili limeisha.
Sawa.
Na naomba kuwa na amani. So unaniambia mimi hivyo tena oho, mara mtu ukiingia ukitoka mama mawazo ukula chakula hii kama una changamka. Hayo mambo mengine achana nao, nachukulia tu kwamba hii dunia ilikuwa inanifunza. Ishakufunza, angalia maisha mengine.
Sawa mama.
Sitaki nikuone mnyonge humu ndani.
Nimekuelewa.
Haya.
Ya Rabbi, ya Rabbi salama, nijalie nipate mke mwema. Ya Rabbi, ya Rabbi salama, nijalie nipate mke mwema. Si dada si shangazi, wanataka kumwona niwe naye milele daima.